Mimi kama star sipitii shida yoyote.
Haupitii shida yoyote?
Sipitii shida yoyote. Mimi kwa music kama nimechoka, nimechoka.
Kama umechoka kiaje, maybe ni what way?
Yaani kama kushoot video nimechoka, hawa natulia.
Tuseme video inaweza shoot kama for how long ndo ukuwe umechoka?
5 minutes.
5 minutes. Hello, you are watching VEUSHLY TV show na leo nimepatana na Kizazi Gang. Ni Kizazi Gang, si ndio?
Kizazi Sana Gang.
Kizazi Sana Gang. Nimesahau sana sana. Kizazi Sana Gang takuwa napiga story na wao, ni wasanii wakubwa sana wenye wamekuwa wakitrend, wakiongelewa. So tutakuwa tunajua mambo yao ya kimziki. So kindly keep watching this video till the end. Mambo zenu?
Poa sana.
Kuaje?
Tuko fresh, tuko fresh.
Hebu kwa mbio mbio mjiintroduce.
Yeah, mimi najulikana kama Tala Boy Classic, CEO at Kizazi Sana Gang.
Kwa majina naitwa China Boy.
Yo, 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 what's up everybody? Mi niite PhD Lyrical. Instagram hivo.
Yeah, man. Hapo Instagram Salim G. YouTube Kizazi Sana Gang.
Jina?
Yeah, Salim G.
Oh.
Security.
Yo, yo, what's up? Ni Yusuf.
Okay, so kwa kifupi tuelezeeni like hii Kizazi Sana Gang ilianzia wapi, like ilikuja aje mpaka mkaamua kukuja na hii gang? Wewe kama CEO mwenye umesema ni CEO, nani alianzisha, ilikuwaje mpaka ukawapata hawa mkaamua kuungana kufanya music?
Kizazi Sana Gang shortly tulianza 2020 hapo ile time ya corona ndo niliform hiyo Kizazi Sana Gang. Yeah, ilikuja tu nikapata idea, nikakuta sahii ni generation yetu ina mambo mengi sana nini na nini. Ndo nikaamua kuita Kizazi Sana Gang, meaning yani ni kizazi kilicho na mambo mengi, kuna vitu vingi vinafanyika. So in short nikasema hiki Kizazi Sana Gang, ndo nikaform hiyo nini. Tukianza nilianza na jamaa aitwa Rula, sasa kidogo yuko mbali. Kwa sababu ya kazi alipata kazi akatoka, tukaachana. Nilikuwa na metali mbili. Yeye pia kidogo distance na sisi tulipiga ngoma moja kitambo itwa Katika. Yeah, alafu tukaja tukaacha. Yani ilikuwa tufanya kama for fun, kujaribu jaribu. Baada ya kuacha watu wakasema oe, mko na impact, maweza nini preso. Sasa tukaona sasa kama watu wameona hivyo kuna kitu tunaweza, basi acha tuendeleze. Nikaja nikashikana na beshte fulani aitwa Armane, tukaendeleza sote si wawili sasa. Ikafika time kidogo kukatoka ubishi, mimi na yeye hatukuwa tuelewana in terms, yani kulingana vile yeye yuko na mimi. Kabidi mimi nikamwambia tu achukue time yake. Ndo nikapata na hawa.
Kwa hiyo uliwapata tu kwa mtaa mtaa?
Mtaani tu. Sawa, wakaona interest na wanapenda music. Kila tukienda studio walikuwa wanatufuata, huu Saloji, China Boy. Sasa nikawajaribu kuandika verse, nikaona wanawezea, ndo nikawachukua.
Oh, so kila mtu wewe ndo unaandika ama kila mtu anaandika pia, kuimba anaimba na kuandika pia anaandika?
Mostly huwa naandika, kwa huwa naandika lakini namsaidia, namwandikia.
Oh, kwa kifupi mwaka umeanza aje? Sawa.
Henry pia alikuwa anaimba kitambo, aliimba before mimi, nilimjua akiwa tayari yaimba.
Msanii.
Sasa ndo nikaja nikamwona ali lose hope, nikamwambia cheki weza join Kizazi Sana Gang, ndo akatujoin. Ndo akaingia kwa nyimbo nyingine fulani inaitwa Vimba. Pia yuko ndani.
Kwa hiyo in short wewe ndo kama una manage yani, wewe ndo mkubwa wao.
Mi ndo CEO.
Na mwaka umekuaje, maybe umeanza aje kimziki?
Mwaka umeanza vizuri. Disemba tulitoa ngoma inaitwa Holiday.
Ikatembea tembea, tukarushwa huko Nairobi Gossip. Kafikia fikia wasanii wengine wa Nairobi, tukatafutana. Ndo huu mwaka tukaja na collabo moja kubwa na Mbogi Genje yaitwa Ticha wa Kiradhi.
Maybe mliwapatapataje wale Mbogi Genje mpaka mkafanya na wao collabo?
Ni huko mitandaoni tu walituona twafanya vizuri, tukatafutana, wakatu contact, tukaongea nao, wakatu invite kwenda Nairobi.
Kwa hiyo wao ndo wali, in short wao ndo walitaka collabo, wao ndo wali approach, si nyinyi?
Walikuwa wanatu encourage, mko poa mayouth kwa street mnafanya poa. Ndo wakasema mweza mkacome over hivi tukapiga kitu kimoja at least tuinuane. Sasa tukaona wale wasanii wakubwa, ndo tukajipanga tukaenda hivyo Nairobi, tukafanya hiyo ngoma itwa Ticha wa Kiradhi ambao sahii yafanya vizuri pale YouTube sana.
Na kufanya vizuri kwake unaona imechangiwa na nini? Ile Ticha ya Kiradhi kufanya vizuri, unaona imechangiwa na nini? Juu tunaona kwa siku 6 iko 8.6, iko 8K.
Yeah, 8K, yeah, 8 sahii nadhani 8.32 hapo.
Imechangiwa na nini ile kufanya vizuri? Watu wamempokea vizuri kwa hiyo nyimbo.
Ni vibe tu iliingiliana na sisi na wao. Vibe ilikuwa tu poa. Ngoma yenyewe watu wameikubali, nkali, video pia kali, ambayo ilidirectiwa na Streetlight. Tungekuwa naye lakini kidogo sahii hayuko. Shikika shikika. Hiyo vibe tu iliingiana na ngoma ikakubalika.
Oya ongea huyu kwa. Na huu mwaka umeanza na collabo, maybe to expect collabo zingine na labda na nani pia?
Ya kama collabo zingine mta expect yani kama tukipiga na WAKADINALI. Ya kitu kama hicho yani.
Na nani mwingine? Ama mko na nyimbo ngapi zenye mmepanga? Kuko na album to expect, kuko na EP, ama kuna nyimbo zenye ziko ready to expect mrelease soon?
Ya kuna nyimbo yenye iko ready inaitwa Riders. Coming soon yani tutairelease tu yani. Ni wakuwe ready na Empty Brain, hiyo ndo tulifanya na Scar Mkadinali. Ya soon yani tutaiachilia tu.
Na tunaona tu mmeanza like 2020 tu juzi, ni kama 2 years sahii, unapeana. Mmeanza tu miaka kama 2 sahii na watu wamempokelea, mmegrow sana, like mmegrow kwa umbali faster yani. Like hii mnaona like mmepokelewa aje, watu wamempokea aje hapo YouTube, wanamkubali. Juu so far sasa mmetoa kama nyimbo ngapi?
So far tuna kama nyimbo ngapi hivi? Kama 10 hivi ziko.
Nyimbo 10 zenye mmerelease na zote zinafanya vizuri.
10 zenye tumerelease na zote zinafanya, yani ile in short watu wametukubali hapo YouTube, wametukubali yani, na mtaani yani Kizazi Sana Gang, ndo kusema.
Mnaonaje fanbase ya Coast?
Fanbase ya Coast, mi naona yani okay, support fully huko nini, yani tumeishika vizuri, tumeichukua vizuri, yani tunaichukulia vizuri hiyo fanbase.
Juu wasanii wengine anasema Coast hakuna support sana kimziki. Maybe kwa kwenu nyinyi Kizazi Sana Gang imekuwa aje from time mkianza hadi sahii?
Hiyo support hapa Coast sitasema vibaya, lakini
Kusema tu kweli, to be honest.
to be honest, support hapa Coast haiko, yani haiko strong vile, lakini sasa mse ukikuwa tu na bidii, ukiwa na passion na hard work nini, unaweza make it, unaweza make it.
Hebu tuseme maybe ni vitu gani zenye mnazingatia ku make sure kwamba Kizazi Sana inasikika mbali na watu pia wanamkubali kama nyinyi?
Vitu tunazingatia sana ni hizo mapromotion. 'Cause tukitoa ngoma, yani sisi ni wale watu tukitoa ngoma hatutaki tu tuwe inacheza tu hapa within, sijui ati Coast ama nini, hapana. Sisi ni watu tuna aim higher, unaelewa? Tuna aim higher, so tukitoa ngoma hivi, lazima tu make sure ngoma imefika mbali. Sasa hapo kwa promotion huwa tunazingatia sana hiyo sekta.
Yeah. Sawa.
Maybe niongee na CEO, ilikuwa aje mpaka mkaeka like kwa kubali kuweka like mtoto kwa group? Juu naona yeye ni mdogo sana kulinganisha na hao wengine, at least ni wakubwa wakubwa.
Huyu yuko na confidence na yuko interested na passion na music. Cause alikuwa ametusumbua tukienda studio mpaka ndo tukampa hiyo chance. Na wazazi wake pia ni wanamsupport kwa hiyo talent, wamekubali, hawana shida.
Na ukichukulia kwamba nyimbo zenye mnafanya ni drill.
Tufanya drill na trap.
Na ukiangalia sana drill watu wanasema like ni nyimbo za kihuni na tunaona yeye ni mtoto sana. Maybe like watu wameipokelea aje kuingia na mtoto kwa group, like kufanya music na group na ni music yenye watu wanaichukulia ni kama ni ya kihuni, like in short ni ya watu wakubwa.
Kivyetu sisi yani tumeona tu, wajua kama wafanya music yani mambo mengi yataongewa, lakini sasa you do the right thing, si tunajua tutafanya the right thing na drill, yeah.
Hebu mpe kiasi aongee. Mambo?
Poa.
Kwaje? Eka ni songea hapa mbele. Simama hapo. Uko aje?
Fresh.
Watu wanakuchukuliaje kule shule? Wewe ni mtoto na wewe ni msanii, ni celeb, watu wanakujua.
Watu wananikubali shule, mtaani pia.
Wanakuita aje kwa mtaa na shule?
Shule wananiita star, mtaani wananiita China boy.
Na wazazi wanakupokea aje wewe kama msanii? Wanakuchukulia aje?
Wazazi wananichukulia poa, wananiambia niendelee na bidii.
Na tuseme wewe ni celeb sasa ni star, watu wanakutambua like pale nyumbani ama shule, wewe like huwa unajichukulia aje juu mtu kama wewe una expect maybe vitu zingine mtu asikwambie, kama ni kutumwa usitumwe tumwe juu wewe ni star. Maybe wewe unaichukulia aje huwa?
Mimi nachukulia poa tu.
Unaichukulia poa. Na maybe ni shida gani zenye unapitia wewe kama star?
Mimi kama star sipitii shida yoyote.
Haupitii shida yoyote?
Sipitii shida yoyote.
Kwa music?
Kwa music hapo kidogo sasa.
Hapo kidogo. Lakini wewe kama star? Kwa class hakuna mtu mwenye anakuambia wewe ni star hufai kuja shule? Okay, kwa music ni shida gani zenye wewe unapitia?
Mimi kwa music kama nimechoka, nimechoka.
Kama umechoka kiaje, maybe ni what way?
Yaani kama kushoot video nimechoka, natulia.
Tuseme video inaweza shoot kama for how long ndo ukuwe umechoka?
5 minutes.
5 minutes. 5 minutes peke yake?
Yes.
Umechoka? Na uko na passion na music? Maybe una plan kufanya collab na nani ama ni msanii gani mwenye unamwangalia pale juu?
Trio. Trio.
Tri?
Trio.
Trio, oh, Trio Mio ndo ungefanya collab naye. Maybe sasa hivi ukimpatana na yeye unaweza mwambia nini?
Naweza mwambia tufanye kitu.
Mfanye kitu. Kitu gani?
Tufanye muziki.
Collab. Hebu tupe lines, tupe lines. Lyrics, tupe lyrics zenye umefanya ama zenye unakumbuka kwa akili zenye umefanya.
Rap cartoon wote babuna mimi china bona aeto boy kubwa jinga usilete ujinga tuna fly juu ya sky pia tumefika hapana kimbia wanaume kazini pisha njia.
Kuna maneno, hebu tuseme, ngoja nipe CEO nimuulize. Huyu mtoto tunaona mostly like wasanii mnafanya, obviously mnafanya na madem, si ndio? Video vixens mnafanya na madem. Maybe mtoto kama huyu mnampea dem pia afanye na yeye kwa video.
Au ukicheki video nyingi zenye tumfanya kuna pati zake nyingi washutiwa peke yake.
Mbona?
Kwa sababu
Hamtaki enjoy kama msanii?
Bado ni mdogo.
Sasa nyinyi wengine ndo mna slay pale na vixens. Huyu unamwacha. Wewe una feel aje wanakuacha wewe peke yako eti una dance peke yako?
Mimi na feel poa.
Hautaki kudance na dem?
No.
Mpaka miaka ngapi?
Hapo 15, 16.
15? Hata si 18, 15. Si mapema. Okay. Okay, kuna watu wao wanamlinganisha sana na hii group ya Pwani ya Double Trouble. Maybe unaongea nini kuhusu hiyo? Ama mjaipatana na comments kama hizo fans wakisema?
Tushapatana nazo. Kwa sababu tu sote tuko Coast na wale pia walikuwa wanafanya drill na sisi pia tunkuja na hiyo System ya drill. Sasa venye tuwapigia drill pia alafu ni kutoka Coast. Sasa lazima mtalinganishwa na wao tu, kwa sababu pia wao tuseme yani ndo wao ndo walianzisha pia. Yani tuseme wao ndo wanacheza part kubwa kuleta kuanzisha hiyo drill trap.
Kuna venye maybe wao mna feel ni kama like mnawaigiza ama mnafanya kama wao, like wanamuinspire.
Si tu ukicheki venye ngoma zao wanaimba na sisi venye twaimba, sisi tuko unique way, twapiga tofauti na wao.
Mnahisi ni wapinzani wenu wa karibu?
Siwezi sema ni wapinzani kwa sababu sisi yani twafanya mziki, yani sisi hatuangalii yani kushindana. We are doing our best way. Sasa mtu akijilinganisha hapo, yeye shauri yake. But we are doing our best. So shabiki ndo atalinganisha, wanaimba kama wao, wanacopy hawa, lakini sisi twafanya vitu kivyetu vyetu.
Maybe like nyinyi, wewe ndo umewasign completely hawa ama wewe pia like uko under management yenye nyote mmesainiwa?
Kuna mtu tu, si support kubwa yatoka tu hapo within mtaani. Ndo kuna watu wanatu support. But mi ndo niliform hii jina ya Kizazi Sana Gang.
So story na kurecord nyimbo, kushoot video, like wewe ndo unasimamia kila kitu ama like kuna venye maybe mnaomba pesa from parents?
Kuna watu tu mtaani wanaweza kuja, "We, mna ngoma mshaachia, nitasupport hiyo audio, video, kila kitu."
Wanajitokeza.
Yani support si twapata mtaani.
Nzuri.
Sa kitu chochote tukiwa kinitokea tutakufanya, jamaa wanatusupport tu. Hata hizo collabo zinitokea kwenda mpaka Nairobi, mafare, expenses zote tumpata tu hapo hapo mtaani.
Tuseme breakthrough yenu imekuwa gani? Breakthrough yenu kwa music.
Breakthrough yetu mi naona ni tokana na sahii collabo ya sahii kubwa sana.
Mbogi Genje.
Mbogi Genje.
Na mngependa kuambia nini sahii maybe wakipatana na hii interview?
Tuweza ambia tu big up sana cause wao wenyewe walisema ni lazima sisi tuwainue. Na tukicheki ngoma yaenda vizuri pale sana. Watu wameikubali, hakuna mtu ameongea vibaya. Kila mtu ameikubali. Hata rais mwenyewe wa Coast, Amor Baby, pia amenambia big up, mmefanya kazi nzuri.
Kila mtu ameikubali.
Kila mtu amekubali, alafu bila kumsahau Levi the Don pale, full support sana. Big up sana.
Maybe tukimalizia malizia, kila mtu aseme challenge yake yenye anapitia kwa music. Tukianza na huyo. Songesha microphone. Lakini si sana kwa mdomo. Challenge gani yenye unapitia kwa music so far?
Challenge yenye napitia napo chuo yani. Yani watu wengi yani pia kukufatafata yani pia na uko school yani focus fresh yani.
Anakufuata kiaje?
Yani kunifuata yani, tuko na star yani vitu kama hivyo yani.
Oh.
Na pia hapo kwenda kuandika pia hizo lines yani kuna shida shida kidogo yani hapo.
Bado unajizoesha yani.
Yeah.
Na una make sure aje ku make sure hizo challenges haziku affect kwa music? Unafanya nini ndio ili make sure hizo challenges zako haziku affect?
Haziwezi kuni affect manake mimi huwa naziignore tu yani.
Okay, next.
Okay. Mi naweza sema challenge ilikuwa hapo nyuma kidogo, ilikuwa hatujapata full support na promotion ya kutosha, lakini kwa sahii sioni challenge sana sahii. Naona tu kila kitu sahii chaenda poa.
Pia amesema hana shida. Umesema huna shida yoyote? Au hawezi kosa, si ndio? Hebu tuambie challenge gani hiyo unapitia?
Mi kuandika mstari bado sijajua. Na itafika muda nitajua.
Ah, bado najua utajua.
Kusema ukweli mi challenge Huwa napata sana ni kwa kazini. Unajua hii mziki mi naichukulia okay, naichukulia kama career na a hobby na yani huwa naifanya part time tu kama for fun hivi, lakini sasa kazini unajua kubalance kazi Kazi na music kule umeajiriwa, ukumbuke unafaa ukue kule, alafu kunako kwa Kizazi Sana Gang kumetokea project tunafaa kurekodi na maybe mimi sasa niko kazini.
Music.
Unaona ile sasa ile timing pale inakuwa ngumu sana. Hiyo ndo huwa naona ni challenge kubwa kwangu.
Huyo hata hajaongea.
Security huyo.
Huyu ni security.
Ongea kitu security. Wewe ndo security nini?
Tuambie kitu. Hujasema anything, tuambie kitu.
Challenge zenye napitia
Weka karibu. Secure yani sekta yako.
ni hawa jamaa anasumbua sana. Hawa jamaa anasumbua sana.
Wanasumbua aje?
Hawa jamaa anasumbua.
Hivyo tu. Hebu tuambie neno moja. Hebu unataka kuongea?
Ah, huyo ameongea hapo ndo security wetu huyo. Huyo ni assassin. Kwa hivyo ukija kuja vizuri wewe.
Mbwa kuja mzuri wewe.
Hapo alipo yuko loaded, hebu mmulike kidogo, anjilodi hapo ndani. Onyeshe kidogo hiyo security.
Amejificha. Okay. Maybe neno moja, tukimalizia neno moja kwa mafans na
Ah, mi naweza sema ni Coast mazee, kuna gang nyingi, twashukuru support na support izidi kutoka kwenu, tuzidi kusapotiana wasanii, tuzidi kupendana, msiweke bifu, tuzidi kupendana, tuzidi kuinuana, ndo tusonge mbele. Sona Mbogi Genje wametuinua, wasanii wa Coast hamtaki kupiga collabo na wenzenu. Angalia tumpiga na Mbogi Genje na wametuinua.
Kardinali pia.
Alafu project mpya tumeimba na Scar Mkadinali na kuja inaitwa Empty Brains. Hiyo itakuwa kufunga hiyo Coast we are taking over.
Watu wanaweza mfuatilia wapi?
YouTube @KizaziSanaGang, Instagram Kizazi Sana Gang, TikTok kote.
Hebu tumalizie video. Tumalizie interview. Eka microphone hapa karibu. Ngoja nikushikilie basi. Sawa.
Uko sawa.
Nakushikilia.
Sina cha kusema.
Hauna cha kusema mafans?
Ah, mafans wako sawa na naamini.
Mafans wako sawa.
Wako sawa.
Hauna kitu ya kuambia? Okay. Okay, so thank you so much for watching this video. Tumekuwa na Kizazi Sana Gang. Mmesikia kila kitu chenye wamesema. Thank you so much for watching this video and let's meet next time. Bye.